Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni ujumbe ambao unatufundisha, ni ujumbe ambao unatutia moyo. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ameandika ujumbe ambao na sisi tumependa tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online ili tuweze kujumuika kushare mawazo pamoja na wao. Ujumbe huo ambao ameuandika Tanasha Donna kupitia ukurasa wake huo ulikuwa unasema hivi: tumefundishwa lazima ulaumu baba yako, dada zako, kaka zako, shuleni mwalimu, lakini usijilaumu mwenyewe, sio kosa lako kamwe, lakini daima ni kosa lako, kwa sababu kama ulitaka kubadilika, wewe ndiye unapaswa kufanya hivyo. Tumefundishwa kulaumu. Tunamlaumu baba, unamlaumu kakako, unamlaumu dada yako, rafiki yako, ndugu yako, lakini hupaswi kujilaumu kamwe, kwa sababu sio kosa lako. Lakini daima ni kosa lako, kwa sababu kama ulitaka kubadilika inabidi ufanye hivyo wewe mwenyewe. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Moja ya ujumbe ambao tumekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia ujumbe huu wa Tanasha mwana wa Donna, wengine wakienda mbali kabisa, akasema kwa hiyo na wewe unajilaumu kutoka na Diamond Platnumz akakuzalisha na akakuacha wakati ulitegemea wewe ndio uwe wife material. Mwingine akaja akasema ya kwamba Tanasha Donna ni mwanamke mwenye akili sana, huyu alipaswa kuwa ni mke wa Diamond Platnumz kwa sababu kichwa chake na kichwa cha Diamond wangeungana wangetengeneza kitu kikubwa sana. Lakini huyu mwingine naye akaja akasema ya kwamba da, ujumbe mzuri sana, nimeupenda jamani, ujumbe ni mzuri sana, hongera Tanasha Donna. Mwingine akamuuliza mwanao ni mzima, tumemisi jamani, lini anakuja Bongo kumsalimia bibi yake? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huu ujumbe sisi unatufundisha nini? Ni wakati ni kila siku ni kulaumiana tu. Ninamlaumu baba kwa sababu hakunisomesha, lakini siwezi nikamlaumu sana kwa sababu hakuwa na pesa za kunisomesha. Huyu anamlaumu baba yake kwa sababu hakumpeleka shule, ila hawezi kumlaumu sana kwa sababu hakuwa na pesa za kumsomesha. Lakini huyu mwingine alikuja akasema kwamba kwa waliosoma Cuba ujumbe umeuelewa, nadhani mnitafute DM ili niwaeleweshe vizuri. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu, mimi ujumbe nimeuelewa kabla hata sijaanza kusoma ulikuwa unamaanisha nini. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba ujumbe mzuri sana, ujumbe wa kutufundisha, sio wale wanuka midomo wanaoendelea kuandika jumbe zao kila siku za kuchambana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wale wenye mabando ya songesha subiri waje waanze kukomenti, utashangaa wanaanza kumtukana wakati ujumbe wenyewe hawajauelewa hata kidogo. Lakini huyu mwingine akaja akasema de, hakika Tanasha ni mrembo kweli kweli, Tanasha ni mzuri na mwanae ni mzuri, Diamond kwa mtoto hapa hakupigwa hata sentimia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nyie wote hamja move on, tatizo mlimpenda sana Simba, sijui huwa anawapa nini jamani, kwa nini usimove on ukaendelea na maisha yako mengine? Lakini huyu hapa akaja akasema ujumbe huu ni wa familia ya Diamond kabisa, kwa sababu wao wamekuwa kila kukicha ni lawama, kila kukicha wanawatupia lawama wake za Diamond kuwa hawajui kulea watoto, wakati baba wa mtoto yeye mwenyewe matumizi anatuma kwa kulenga na manati, tena anapendelea upande mmoja. Huyu mwingine yeye akaja akasema ya kwamba hakika Tanasha Donna ni mrembo, Kenya nzima na mkubali kwa urembo huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu bado ana maumivu ya Diamond, alipigwa na kitu kizito kichwani Kwa hiyo bado anamfikiria na kumwaza Simba Chibude Chibude, mtoto wa Mama Dangote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alikutana na uswahili wa Tandale. Tandale ni Tandale tu, mtoto inabidi aje akulie Tandale ili awe na uswahili kama wa baba yake. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba dada Tanasha, hivi huwa mna mawasiliano na wake wenzako? Zuchu mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa ni lini? Kwa sababu ameshaanza kulialia huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema hongera, hongera sana Tanasha Donna, wewe ni mrembo. Huyu mwingine akaja akasema da, baba alivyoondoka mama mdogo alikuja chumbani kwangu akaniuliza Iso naumwa? Nikamjibu hapana. Akaniuliza vipi sasa kuhusu ule mpango wangu? Mpango wangu niliyokuambia kila siku ninaokuambia. Nikamwambia wewe si ni mama yangu? Da, kumbe ni tangazo hili da. Huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha jamani ni mrembo. Huyu alikuwa anafaa awe mke wa Diamond Platnumz. Zari alivyoachwa. Nilipenda sana hii kapu jamani. Nila ni mzima huko. Lakini huyu alikuja hongera Tanasha kwa ujumbe wa kutufundisha. Haipaswi tujilaumu jamani, kwa sababu sio makosa yetu. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba tunauza tangazo hili. Lakini huyu akaja akasema da, ninakupenda bure Tanasha, wewe ni mrembo kinoma noma. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea. Kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.